Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi tutajifundisha jinsi ya kutengeneza juisi aina tatu ambazo zinasaidia katika kupunguza mwili, kuondosha kitambi, pamoja na kuondosha nyama uzembe na sumu yoyote iliyopo mwilini. Tazama hii video mpaka mwisho ili nawe upate faida ya juisi hizo pamoja na matumizi yake na faida zake. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Kwanza kabisa tutaanza na kutengeneza juisi kama hiyo hapo unavyoiona katika video, ambayo nitatumia spinach, parachichi pamoja na ndizi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na utengenezaji wetu wa juisi hii, utahitaji spinach, hapo utapima kiasi chako pamoja na apple moja na parachichi nitatumia kipande pamoja na ndizi kama hivyo hapo katika video. Na uhakikishe kuwa matunda yako yote umeyaosha vizuri, kwani spinach ina tabia ya kukaa michanga chini. Basi utaendelea na kuutoa huo moyo wa katikati kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na utayakata majani yako ya spinach madogo madogo na utayaweka katika sahani. Yani spinach ni nzuri sana, inasaidia licha ya kuwa inasaidia kupunguza mwili, pia inasaidia katika kuongeza damu katika mili yetu, na pia inasaidia katika kuimarisha imara mmemenyeko wa chakula katika matumbo yetu. Yani spinach ni nzuri sana, unaweza ukaichemsha ama pia ukaisaga hivyo hivyo ukainywa. Faida zake ni nzuri sana na pia ina faida zaidi ya hizo nilizozitaja. Basi endelea na kukata matunda yako yote hivyo hivyo na utayaweka katika sahani. Yaani kunywa juisi hii kwa wiki moja tu ili upate faida ya haraka katika mwili wako. Pia inaimarisha ngozi yako, ngozi yako inakuwa inanawiri. Endelea kukata na maapple yako hivyo hivyo kama mnavyoona hapo katika video. Parachichi lako pia utalikata hapo, nimetumia parachichi nusu peke yake. Kama unavyoona basi utafuatilia na kulitoa parachichi lako kama hivyo hapo katika video. Na baada ya kulitoa parachichi lako basi utafuatilia na kuweka vitu vyako vyote vile katika jagi lako la kusagia. Na baada ya kuweka vitu vyote vile utahitaji na maji nusu glasi, utaweka pia katika jagi lako la kusagia na utausaga mchanganyiko wako kiasi cha dakika 3 mpaka 2. Na uhakikishe kuwa unausaga vizuri kwani hatuta uchuja. Basi na baada ya kusaga juisi yako, juisi yako itakuwa ipo tayari kunywiwa. Kama unavyoona mashallah ni nzuri sana na faida zake ni kama hizo hapo chache nilizozitaja tu, na zina faida nyingi mno. Na sasa basi tutaendelea na kutengeneza kinywaji cha pili kinachofuatia, ambayo nitatumia mahitaji kama hayo hapo katika video. Pia karibuni tujifunze. Kama unavyoona basi hayo ndiyo mahitaji tutakayoyatumia. Nitatumia tangawizi kipande na inategemea na namna ya mwili wako ulivyo ukubwa wake. Pia utahitaji na limau kipande pamoja na ndimu kipande. Utahitaji na asali kijiko cha chai, mie nimetumia asali safi. Pia utahitaji na maji ya uvuguvugu glasi moja. Endelea na kuishambua tangawizi yako na uhakikishe kuwa umeiosha vizuri. Mimi ninapenda sana kuiroweka tangawizi kwa sababu katika kuiroweka tangawizi inaondosha lile dongo ambalo lipo katika tangawizi na tangawizi yako inakuwa safi.
Basi endelea kuishambua tangawizi yako hivyo hivyo mpaka utakapomaliza tangawizi yako yote. Na baada ya kumaliza kuishambua tangawizi yako, utachukua kibati chako na utaikwangura tangawizi yako. Na ikiwa hauna kibati cha kukwanguria, unaweza ukaitwanga tangawizi yako mpaka ikawa nyepesi. Endelea kuikangura hivyo hivyo mpaka utakapomaliza tangawizi yako yote. Yaani kinywaji hichi ni kizuri sana, yaani ni adui ya kuondosha sumu katika mili yetu sisi wanadamu, katika vyakula hivi tunavyokula ambavyo vina mafuta mingi. Basi ukipata kinywaji hichi asubuhi kabla hujakula kitu ni vizuri sana. Unatengeneza juisi hii kabla hujaenda kazini au kwa wale ambao wamama wapo nyumbani. Kisha unakunywa kabla ya kuanza kazi zako za nyumbani ama kazi zako za kazini. Unakunywa glasi moja kisha ndo unaendelea na kazi zako zingine. Basi utaendelea na kukata malimau yako slice kama hivyo. Itategemea pia na size ya malimau unayoyataka mwenyewe katika kinywaji chako. Mie nimepima limau nusu peke yake. Basi endelea na kukata ndimu yako pia hivyo hivyo kama hapo katika video. Na uhakikishe pia zote umeziosha vizuri kabla ya kuzikata, kwa sababu tutaenda kuziweka hivyo hivyo nzima katika maji yetu. Basi na baada ya hapo utachukua malimau yako pamoja na ndimu yako na tangawizi yako, utaweka katika maji yako ya vuguvugu, na uhakikishe kuwa maji yako siyo ya moto sana, yani inamaanisha maji yawe ya vuguvugu. Eka vitu vyote hivyo humo ndani. Yani katika vinywaji vyote hichi ndo kinywaji changu ninachokipenda sana. Basi na baada ya kuweka kila kitu chako humo ndani, utafuatilia na kuweka asali kijiko cha chai. Mie nimepima kijiko cha chai kwa sababu mie siye mpenzi wa asali, lakini unaweza ukaongeza kijiko kikubwa ila usizidishe kiasi cha kijiko kikubwa. Changanya kila kitu chako vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Mie nimechanganya takriban dakika 3 mpaka 4, na baada ya kuchanganya vizuri basi ufinike mchanganyiko wako na utulie kiasi cha dakika 15 mpaka 20, na hapo kinywaji chako kitakuwa kipo tayari. Na mwisho kabisa tutaendelea na kutengeneza smoothie yetu ya mwisho ambayo nitatumia tango pamoja na spinach, nanasi na tangawizi. Juisi hii pia ni nzuri sana na faida zake pia ni nzuri sana. Kwanza kabisa uhakikishe kuwa kila kitu chako umekiosha vizuri. Mie nimeosha takriban dakika 3 mpaka 4. Utahitaji mahitaji kama hayo hapo: tango pamoja na tangawizi na spinach na nanasi. Sasa basi utaendelea na kukata spinach zako na kuutoa huo moyo wa katikati kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi endelea na kukata spinach zako na kuutoa huo moyo wa katikati, kwani juisi hii husaidia sana kuondoa maradhi yanayosababisha kupoteza kumbukumbu, na pia hulinda afya ya ini, na pia vile vile inasaidia kuondosha msongo wa mawazo. Basi na hapo uhakikishe kuwa spinach yako umeikata ndogo ndogo ili isiipe shida blender yako. Basi endelea na kuishambua tangawizi yako. Licha ya kuwa juisi hii ina faida hizo nilizozitaja, juisi hii inasaidia sana katika kupunguza mwili. Yaani juisi hii ndio iwe breakfast yako kabla haujakula kitu. Kunywa juisi hii kwa matokeo mazuri ya siku 7. Basi endelea kuzipasua tangawizi zako kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na uhakikishe kuwa umezikata ndogo ndogo ili ziweze kusagika vizuri. Na baada ya kusaga tangawizi zako, utafuatilia na kukata tango lako, Na hapo hatutalishambua maganda, tutaliweka hivyo hivyo na maganda yake. Lakini ikiwa hautapendelea na maganda yake, unaweza ukalishambua maganda. Kama unavyoona pia nimepasua vipande vidogo vidogo ili viweze kusagika vizuri. Na baada ya hapo basi utafuatilia na kulikata nanasi lako, na uwe makini sana kwani nanasi lipo gumu ili usijikate vidole vyako. Na uhakikishe kuwa una kisu cha makali vizuri. Basi na baada ya kulikata nanasi lako maganda, utafuatilia na kutoa huo moyo wa katikati pia, na utayakata mananasi yako madogo madogo na uyaweke sehemu ulipowekea matunda yako mengine kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kumaliza kukata kila kitu chako, utachukua blender yako ya kusagia na utaweka vitu vyote humo ndani ya blender yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuweka kila kitu humo ndani, utachukua maji glasi moja na utamimina katika vitu vyako na utausaga mchanganyiko wako mpaka ulainike kabisa. Na uhakikishe kuwa kila kitu humo ndani unakisaga vizuri, kwani juisi yenyewe hatutaichuja. Basi na baada ya kuisaga juisi yako, utaandaa juisi yako na juisi yako itakuwa ipo tayari kunywiwa. Hope mumezipenda juisi zangu zote hizi na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha komenti yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa utahitaji kuona recipes zingine za juisi za kuondosha mwili ama kusaidia katika afya zetu sisi wanadamu, nitaweka link hapo katika description box ili upate kwenda kuangalia. Asanteni tena na kwaherini.